Mpaka kuandae mpaka hamu inakata. Alafu kuna mwingine anakuandaa on time, mnakuwa mmetimiza lile tendo. Lakini kuna ule mwingine hajui kukuandaa. Yeye ni rara ni kurengi kwa Wakuria wenzetu. Sasa hiyo inakuwa haujafikishwa kileleni. Yaani ile mtu hajakuandaa from nowhere tu amekuja papa. Yaani unakuta unajua haina ladha. Yaani huwezi kusikia msisimko. Kitu kizuri ni kile mnaandaana.
Na kama watu muda hawana inakuje?
Ndio maana anakuja kusema kwamba ni maelewano yenu baina yenu nyote wawili. No matter fact una muda hauna muda. Kuna muda utafika, mtafanya hayo mambo mpaka mtachoka. Lakini kwa sasa hivi kwenye swala ambalo tumekutana sasa hivi ni wachumba tu. Tutafute pesa kwanza.
Tunasaidia watu ambao wapo kwenye ndoa ambao pia nao pia ni janga la kitaifa, niseme sio la kitaifa lakini ni janga la kwenye mapenzi.
Yaani tayari wapo kwenye ndoa anaishi na mtu.
Yes.
Yeah, mzingatie lishe na mazoezi. Kama mume wake labda ameongeza uzito, ampambanie.
Ampambanie.
Yeye apunguze uzito. Amtie moyo.
Na wengine kwenye ndoa wanasema kwamba ule muda wa kuandaana haupo. Ni kweli?
Hapana. Hilo naweza kukataa. Kuandaana ni mtu mwenyewe. Kuna wanaume, kuna watu wako kwenye ndoa na wanaenjoy tendo vibaya mno. Yaani kuandaana ndo ni ufundi wa mtu.
Ni ufundi wa mtu.
Kuandaana ni ufundi wa mtu. Sio kwamba kusema tuko kwenye ndoa kwa sababu tumezoeana, hatuwezi kuandaana kwa wakati, hapana. Kuandaana ni ufundi wa mtu.
Ni ufundi wa mtu. Na unawasaidia vipi ambao pengine hawajui au sio hulka yao kufanya mambo hayo? Wanaambiaje?
Ndio maana nasema ni ufundi, sio kwamba hajui. Ni ufundi.
Unakumbusha.
Na mwingine hajui. Ndio maana nasema ni ufundi.
Na kwa wale ambao hawajui
Kakosa ufundi, yani huyo kakosa ufundi.
Na kwa wale ambao hawajui unawasaidiaje?
Kama mwanamke anajua, unamfundisha mtu wako. Unamfundisha mambo yaende sambamba. Si umempenda?